Anaconda Show hosted by Annita Dave.
Sasa nakuuliza aje, umesikia tunalalanga na yeye, unataka aje?
Every single day.
Mnaangaliana aje?
Sasa si amekwambia venye amenisave ama ulikuwa unangojea nisave aje?
Mimi nakuuliza ya kwamba sasa ukishindwa kazi ya bedi itakuwa vipi?
Nani alikwambia ameshindwa?
Hmm?
Nani amekwambia ameshindwa?
Sasa kama huwezi pea mtu quadrants ama twins, unataka bibi aenda wapi?
Wewe ndivyo ulienda kumwambia?
Unataka bibi aende wapi?
Sikumwambia hivyo. Yeye ndo anajijazia mambo.
Mimi za kwangu matwino. Sasa kwa tuna
Sikumwambia hivyo.
Oh, sijao watu.
densiki vizuri.
Sikumwambia hivyo.
Wacha huyu, wacha ni usionyeshe, usimuonyeshe.
Sikumwambia hivyo.
Bibi yake anakuja.
Siku hivyo.
Bibi yake anakuja. Bibi yake anakuja. Tulia, tulia, tulia. Tulia. Sitaki bibi ajue kitu. Sitaki ajue, sawa?
Sasa mnaniharibia kwa nini?
Kuja na huku. Tunajifanya hapa mtakani.
Mnaharibu sana mambo.
Aya, umekuja na yeye? Naona ukimpigia story. Oh. Hello, madam.
Hello, I'm fine.
How are you? You're fine.
Yes. Nini inafanyika hapa?
Aniaje?
Eh?
Nini inaendelea hapa?
Aniaje babe? Papa.
Niko poa. What's happening here?
Wasalimie. Ah, tuna ubaya, imagine.
Mhm.
Unaweza kaa hapa. Utakaa wapi hapo? Kaa hapa tu.
Acha nikae hapa.
Usisonge hapa. Nataka ukae hapa katikati na sitaki ukae hiyo side. Nataka ukae hapa.
Ni nini mbaya hapa?
Kuja ukae hapa please.
Mbona nikae hapo?
Ni mimi tu nakwambia.
Na tumekuja photoshoot kidogo.
Photoshoot.
Kidogo.
Tumekuja photoshoot.
Sasa sikiza sasa. Mimi ni mimi nimekupigia simu.
Mhm.
Naitwa Anita.
Mhm.
So usijali about camera.
Ni sawa.
Eh. So huyu ndiye bwanako sasa.
Huu ni bwana wangu. Eh.
Okay. Nice one, thank you. Huyu unamjua?
Huu ni mshirika wa kanisa.
Okay.
Eh, ni mshirika wetu.
Ni mshirika wenu.
Tuko na kanisa, so huu ni mshirika.
Okay.
Eh.
Na huyu unamjua?
Hapana, huu simjui.
Haumjui? Okay. Thank you. So, hawa ni director na mwenye amekuendea ni bodyguard wetu.
Mhm.
Sasa ndiye ako kwa kazi Champe akiwa hayuko. I think hujui Champe, utakuja kutujua zaidi sasa kutoka saa hii, si ndio? So kitu ingine, pole sana kwa kukupea hii story. Na kuomba tu please. Mnaona venye pasta anafanya? You can see
Kwani kuna shida?
mmegeukana aje?
Kuna shida hapa? Nini inaendelea?
So mi nataka kuanzia mahali story imetokea na ndivyo ifike mahali tuko saa hii.
Sielewi. Aha. Mm.
Naweza kutaka kukuuliza swali moja na unijibu. Church yenu iko hapa ama iko side gani?
Iko na huko juu kidogo.
Huko juu kidogo.
Eh, lakini iko around. Si mbali.
Iko si bari.
Eh, si mbali na hapa.
Okay.
Mm.
Lakini si ile tunaona pale.
Si hiyo.
Okay, thank you. Sasa kitu kingine ningetaka kukuuliza.
Mm.
Na thank you very much kwa kujibu venye unajibu bila kubishana. Ningekuuliza swali ingine.
Mm.
Huyu pastor kuna place ingine anaenda kuombea watu?
Ah, eh, kunayo.
Wapi? Church tu ama kama ni nini mnaambiana?
Hakuna. Tunasema kuna mahali kwingine anaendanga kuombea.
Umeanza kurishwa manini?
Ah, niko sawa madam.
Mnataka sasa madamu asijue kenye kinaendelea.
Mimi nataka nijue nini inaendelea.
Sasa madamu, nilikuwa nakuuliza mambo kama kuna mahali pengine.
Mm.
Ni church tu ama anaenda hadi kwa watu kwa manyumba?
Ni kwa kanisa tu ama hao wakuje kwetu kwa ushirika.
Mm. Oh, okay.
Eh.
Thank you, thank you. Point iko hapa sasa.
Mhm.
Sijui ukiangalia pale, sijui director unifuate.
Wewe ndo ulileta hii yote.
Twende hadi hapo.
Sasa mnaenda wapi?
Kuja nikuonyeshe madam.
Mnaenda wapi sasa?
Shida yako ni nini?
Mnaenda wapi?
Kuna nini hapa?
Kuja.
Nini
Hatungemalizia hii hapa.
Hapana, si nilikwambia kuna pahali naenda kuombea.
inaendelea hapa?
Hatungemalizia hii hapa.
Tangu lini?
Kuna pahali naendea kuombea. Sasa unaonyesha pahali
Tangu lini sijawahi jua?
Hatungemalizia hii hapa.
naombeaga.
Tangu lini sijawahi jua uko na pahali pengine pa kuombea?
Nakuja kuombea
Tungemalizia
Ni mimi niko
unaona?
hii hapa.
na madam, please. Madam, nimekwambia ukuje hadi hapa.
Mm.
Juu ya nini? Hii koti
Mm.
hii unaona hapa ni ya mzee wako ama si ya ni ya mzee wako?
Hii koti ni ya mzee wangu. Eh, naijua vizuri sana.
Ni ya mzee wako.
Eh, ni ya mzee.
Aya, nipe pasi. So hii bag alikuwa ametoka nayo asubuhi.
Ileta ni bae.
Eh, alitoka na hiyo bag na naona Biblia hapa.
Sasa hata sijui nini zingine zimerushwa huku, sijui. Sasa nauliza swali.
Mm.
Unaona hadi saa zake. Unaona?
Sasa lazima
Hadi socks.
Hadi socks.
mngemleta huyo hapo.
Si unaona hadi socks?
Lazima mungemleta hapo.
Biblia inafanya nini kwa msitu?
Ni lazima
Ha?
Lazima
mungemleta huku. Mbona mnakuja
Biblia inafanya nini kwa msituni?
Lazima tujue kenye inaendelea.
kuharibu?
hii ni neno ya Mungu, wachana.
Lazima tujue kenye mlikuwa mnafanya na pasta.
Mbona mnakuja hadi hapa?
Sasa hapa
Mm.
Hatungemalizia na huko.
Lazima tujue kenye mlikuwa mnafanya na pasta.
Eh.
Si
Hatungemalizia story na huko.
Eh.
nyamaze, nyamaze
unaweza nyamaza.
Mbona mkawaleta hadi hapa hivyo?
mnafanya na pasta.
Na mbona
Bag na koti zinafanya nini kwa
Lazima
Kwa baba.
msitu?
mnaninyamazisha?
tujue kenye inaendelea.
Mnaninyamazisha kwa nini?
Bag na koti zinafanya nini kwa msitu? Na ametoa hadi socks, hadi
Madam, sasa
Madam,
saa, ametandaza hii kitu.
Mbona mnaninyamazisha?
Hapana.
Ni nini inaendelea?
hapa
Hapana, nilikuwa nina breathe. Hapana, ni si unaona niko na viatu.
Ulitoka nyumbani kama umevaa socks
sasa nakwambia
Hapana.
na saa, mbona utoe?
hivi madam.
Nilikuwa nimekaa hapa hivyo, nilikuwa naomba.
Kiza walikuwa wanakurania hapa, sijui kama unaelewa hiyo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna kukulania hapo, ni maombi.
Hatukuwa ni uongo.
Hakuna
Your husband na wife yangu
Walikuwa wanaseti.
kukulania hapo, ni maombi.
nimewapata hapa.
Eh?
Wanataka kuharibu kanisa.
Tunaomba hapo.
Ulitoka nyumbani ukiniambia umeenda wapi?
Nimepata your husband na wife
Alikuwa
Hebu leta
yangu hapa.
Umetoka nyumbani
hapana, hapana, sio
nikushikie hii, leta
ukiniambia
hivyo, si hivyo, si hivyo babe.
nikushikie hii.
Tunaombea hapa ni
umetoka nyumbani
Sio hivyo.
nini?
ukiniambia umeenda ushirika wapi?
Ni nini?
Nimepata na wife yangu.
Sio hivyo, sio hivyo.
Eh?
Nimepata na wife yangu.
Sio hivyo.
Nimepata na wife yangu.
Umetoka nyumbani ukiniambia umeenda wapi wewe?
Sio hivyo, hapana, hapana, naambia sio hivyo.
Nimepata na wife yangu ama sikupata na wife yangu?
Achana
Acha
Na wewe
Hapana.
Madam,
kumtetea, acha kumtetea.
Hapana, sio hivyo.
Nimepata na wife yangu.
Hapana.
jamani. Acha na yeye.
hebu achaneni.
Saidia.
Shika hawa, shika hawa, shika hawa.
Hapana.
Achana na mimi.
Hebu achaneni nyinyi.
Mimi.
Bro.
Sasa ni nini?
Bro,
Siwaambie, elezea bibi yako.
Achana mimi.
Sielezee bibi yako.
Achana mimi. Achana na mimi.
unafanya nini na bwanangu wewe?
Unanisongea nini? Ni mimi au ni bwanako?
Huyu ni pasta wako ama ni bwanangu?
Ni mimi au ni bwanako? Sasa bwanako anashinda huku
Unajifanya unaenda ushirika, kumbe mnakuja kwa msitu ndio mna.
bwanako ashinda huku akianyanya wasichana. Alafu unakuja hapa
tulia.
Uliza bwana wako swali.
kunilaumu. Ni mimi au ni bwanako?
Pas, ona matrauza zimeraruka. Na anainua mikono miguu juu.
Ni mimi au ni bwanako?
Tulieni.
Wewe ulitoka nyumbani kusema umeenda wapi?
Unaona venye suruali zimeraruka.
Na vile unafanyanga na wife wenyewe, leo umepatikana.
Nini?
Hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Leo umepatikana.
Na zile ni nini pale?
Hapana kitu kama hiyo.
Ni bwanako.
Socks, koti.
Hawa ni kucheza wanacheza.
Leo umepatikana na wife wenyewe.
Mimi nilikuwa nimebarizi tu hapa hivyo.
Mchezo gani?
Nilikuwa naomba mimi.
Tumekuja tukaingia kwa simu yake.
Mimi nafikiria ni
Nilikuwa naomba.
Tukasatai.
ushirika inaendelea, kumbe ni usherati.
Hapana, tulikuwa tunaombea, nilikuwa naomba mahala hapa hivyo.
Wapi? Chini ya msitu, kwa mti.
Yeye akakuja tukaanza maombi.
Hadi mmetandika hiyo kitu, hadi mmetandika hiyo Masai.
Unafanya makosa.
Hapana, sio hivyo. Sio hivyo.
Si hivyo ni aje?
Ni aje?
Mimi tulikuwa tunaomba.
Hebu niache.
Sema kenye ulikuwa unafanya na wife yangu.
Si unajua tunafanya kanisa, walikuja kuharibu tu kanisa.
Ni nini mlikuwa mnafanya na huyu?
Walikuja kuharibu tu kanisa.
Sema kenye
Huyu mama ni mshirika,
Hapana, sio hivyo.
Kuharibu tena.
sema kenye ulikuwa
anakujanga kwetu kila siku
Sio hivyo.
unafanya na wife yangu.
kuhitaji maombi.
Na nikuuliza swali
Sio hivyo.
Bwanako ananiitanga.
lingine.
Mimi nafanya maombi, si unajua babe.
Nani huwa ananiita?
Na nini mlikuwa mnafanya pale?
Mimi sijai kukudanganya.
Nani huwa
Ni
Tumewapata wakiwa
ananiita?
nini mlikuwa
Tulikuwa
wamelaliana hapa.
mnafanya pale?
tunaomba.
Ulikuwa unafanya nini na
Nasikia
Hapo hata na shati.
wife yangu?
mmelaliana, nasikia mmelaliana.
Hapana, tulikuwa tunaomba.
Hatukuwa
Hatuna ubaya.
Maombi gani kwa
tumelaliana.
Sisi tulikuwa tunaomba tu,
msitu hadi mmetoa socks?
Hatukuwa tumelaliana.
hakuna kitu kingine. Hawa ndo walikuja kutuseti.
Ulikuwa unaomba nini wife yangu?
Nani amesema tulikuwa tumelaliana?
Si nilikwambia kuna maroho anataka kuharibu kanisa.
Ulikuwa unaomba nini wife yangu?
Hatukuwa tumelaliana.
Hiyo maroho ndio hii.
Mwambie kuonyesha simu yake venye
Si nilikuwa nimekwambia ndoto
Ulikuwa unaomba nini wife yangu?
mlikuwa na chat.
yenye nilikuwa nimeota.
Hebu nipe simu yako, utakangi mtu aguze hiyo simu
Unajua walikuwa wanaambiana aje?
Simu yangu iko hapa.
yako.
Tumepata wakiambiana venye anaambia huyu mshirika wenu ati venye ni mtamu. Eh?
We bwanako amekushinda na kazi, unatafuta bwanangu wewe.
Wachani bro, wachana na yeye.
Huyu ataniua.
Tulia, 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 tulia.
Huwa anajifanya ni mshirika kumbe, huwa anajifanya ni mshirika kumbe ananyang'anya hapa watu bwana zao.
Tulia mama, tulia mama. Tulia, tulia. Tulia mama. Tulia, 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 tulia.
Sasa ni nini?
Anita, huku ni kubaya.
Huku ni kubaya, heri Chambi angekuwa huku. Nyinyi sasa tutaachia na nani? Guy.
Wewe kazi yako ni kujifanya wewe ni mshirika, unakuja hapa kutafuta maombi kumbe.
Mimi ni bwanako.
Sasa nyinyi ni shida. Si msimame, mtulie.
Tulia, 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 tunasuluhisha mama.
Si mkae hapo.
Ndio maana tumekuita tusuluhishe.
Sasa nimekuita madam.
Yangu pasta.
Tulia.
Fanya nini?
Wife yangu.
Ati mnajifanya mko na nguvu.
Tulia.
Hakuna kitu kama hiyo.
Wife yangu pasta.
Uliza bwanako.
Mbona wakuje kwa msitu? Mbona wakuwe kwa msitu?
Ni mimi au ni huyu?
Hamwezi enda maombi kwa
Tumewapata hapa.
Ni mimi au ni huyu?
kanisa?
Wife yangu.
Huyu ashinda akiita wasichana kwake.
Mnaweza tulia tuelezee madamu vizuri bila vita.
Tulieni.
Hiyo maombi ingeenda kwa kanisa.
Wamekuja kuniharibia huku.
Tuna
Ama mkuje nyumbani lazima muende kwa msituni.
Huyu ndo alileta hii yote. Mbona unaleta watu?
Mimi nimefanya nini? Nimefanya nini babe?
Huyu ndo alikuwa
Mbona unaleta watu?
Madamu, hebu nikueleze.
Amefanya vizuri sana kuleta hawa watu.
Mbona unaleta watu?
Alikuwa anataka kuharibu kanisa. Nikwambia kuna maroho yanakuja. Ule usiku ambaye tulikuwa tunaomba.
Mbona ulete maombi kwa msituni?
Si msituni.
Hadi mtoe koti na socks.
Nilikuwa nimekuja mahala hapa ni barizi nikiomba.
Ile bag inafanya nini pale?
Ile mimi nilikuwa tu nimetoa.
Alafu trouser imeraruka.
Hadi trouser yako imeraruka na haikuwa hivyo.
Na wife yangu, sema ulipatikana pia na wife yangu.
Ni hawa amenilarulia hawa. Hata amekuseti wa kudanganya ati plot tunauza. Hakuna plot tulikuwa nauza.
Sasa umefanya vizuri, singejua mnaendeleza nini usherati hapa.
Sipatana na wife yangu.
Hapana. Mimi niko nakuambia ukweli.
Hapana, mimi nataka kujua ni nini mbaya na wewe.
Hapana babe, babe, babe tulia.
Ni neno la Mungu utatangaza ama ni usherati?
elezea bibi yako.
Elezea bibi yako.
Babe tulia.
Elezea bibi yako.
Hakuna
Elezea bibi yako.
Mwambie ukweli wewe.
usherati, unajua ya kwangu ya kwako.
Ni usherati,
Mwambie
Si unajua ya
mbona
ukweli.
kwangu ya kwako.
Wewe sema ukweli.
mbona mtaandika nini pale?
Sema ukweli.
Amngepeleka hizi maombi kwa kanisa?
Sema ukweli.
Hapana, kulikuwa na watu wengi na hili ilikuwa inahitaji watu wawili.
Amngekuja nyumbani?
Watu wawili mambo gani ya wawili?
Maombi gani ya watu wawili? Maombi gani ya watu wawili amngeenda kanisa?
Hapana, najua tu mngevuruga.
Waambie ukweli.
Kuvuruga nini kama ni maombi?
Sema chenye kiko wewe, hata kudanganya.
Kama ni maombi hatuwezi vuruga wewe.
Hapana, tulikuwa tunaharibu. Hapana, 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 hapana.
Ushapatikana, sema ukweli.
Tulia, sikiza.
Sema ukweli. Huyu ndio ameshakubali.
Sema ukweli.
Mbona usiseme ukweli?
Sema ukweli.
Sema ukweli,
Sema ukweli.
Mbona usiseme ukweli?
sema mtoi wangu ako wapi kwanza?
Sema ukweli.
Hapana, si mngetulia tu tuongee basi kama wazee.
Ah, mtoi wangu ako wapi?
Kutulia nini? Tuseme ukweli tujue.
Sema ukweli.
Nikuulize madam, kuna watoto wanaleta kwako?
Sawa basi.
Hapana.
Hakuna watoto?
Nao.
Hakuna watoto. Watoto mimi najua ni watoto wetu na watoto wa Sunday school.
Okay.
Eh.
Wenye wanakuja kutembea na wako sasa, wenye wanaishingia kwako.
Hakuna wenye wanaishi kwangu. Ni wangu na wa Sunday school.
Nataka mtoi wangu pasta.
Okay.
Eh.
Sasa nakuuliza swali lingine.
Mhm.
Nimesikia kuna watoto huyu amechukua mtoto wa 1 year wa huyu mama. Wewe unajua kwenye mtoto alipelekwa? Haujui?
Sijui.
Mbona umeikataa haraka hivyo?
Hiyo mimi sijui. Si waulize hao ndo wanajua.
Mtoi wangu ako wapi pasta? Babe, mtoi wetu ako wapi?
Mtoto wako wapi? Uliza hawa babe.
Ni nani nilimwacha
Uliza hawa.
Umesema bibi akikuja
na mtoi?
Uliza hawa babe. Hawa ndo wanajua
Hawa mtu anaongea.
Mimi sijui.
Niliacha nani na
hawa ndo niliwapea.
Niliacha nani na mtoi?
Niliwapea huyu mtoto hao.
Wanaleta vurugu tu haribu.
Mtoto mgani mlitupea?
Nilikupea, sikuwapea mtoto. Wewe pasa, sikukupea mtoto.
Hakuna mtoto ulipea bwanangu wewe.
Pasta, mtoi wangu ako wapi?
Kuna mtoto nilipea.
Hakuna mtoto mimi niliona.
Nataka mtoi wangu. Kwa hivyo mnajua
Kuna mtoto nilipea.
Ako na miaka ngapi?
kenye mnafanyanga watu wenyewe.
1 year.
Kuna mtoto nilipea bwana.
Unawezaje peana mtoto wa 1 year wewe? Kwani huna akili?
Aliniambia naenda kumuombea.
What kind of woman are you?
Niambia anaenda kumuombea.
Unapeanaje mtoto wa 1 year?
Sasa aliniambia naenda kumuombea.
Si mtoto wa 1 year anafaa kuombewa. Wewe huwezi kaa na mtoto wako.
Ningejua aje na alitumwa.
Mi sijui.
Husband wako ni
Si
Mi sijui.
pasta. Husband wako ni pasta.
alitumwa.
Sema nataka kuombea mtoi.
Mi sikuona mtoto kama huyo kwangu.
Si alitumwa.
Babe, nataka mtoi. Mimi nataka
Mtoto wa 1 year unapeana
Mtoto wako wapi?
mtoi wangu.
aje?
Mtoto wako wapi wewe?
Sitaki kusikia maneno mingi.
Wewe achana na bwanangu
Nadai mtoi
Nataka
wewe.
saa hii.
mtoto.
Acheni
Achana na
Leta mtoto wangu.
Nataka mtoi
bwanangu.
Leta mtoto wangu.
saa hii.
Achana na bwanangu wewe.
Nataka mtoto. Mtoto wangu wako wapi?
Mtoi wetu saa hii.
Wewe unapeanaje mtoto wa 1 year?
Si aliniambia naenda kumuombea.
Wanamuombea aje?
Kwani hakusema
Si mtoto anafaa kuwa na mama yake.
Na nyinyi mnachukuaje
namuombea
Mtoto anafaa kukaa na mama yake.
mtoto wa 1 year? Mnachukuaje mtoi wa 1 year?
Unachukua watu
Nyi mbona mpeane mtoto wa
wewe
Nyi kwa
1 year?
ulichukuaje?
nini mchukue mtoi?
Ngoja ajiongelele. Mbona unamuongelelea? Wewe ndo pasta.
Mbona mpeane mtoto?
Mtoi
hebu tulia
Mimi
Wewe ndo
madam.
ni bibi ya pasta.
pasta.
Tulia.
Wewe ongea wewe.
Mimi ni bibi ya pasta.
Ongea.
Aongee aseme nini?
Nakwambia
Aongee aseme nini?
Wachaneni.
Pasta, tunataka mtoi wangu.
Aongee aseme nini
wewe
Acha na
sasa?
ongea.
Tulia bro, tulia.
Ongea wewe. Sasa unajificha nyuma ya bibi yako.
Aongee aseme nini?
Unajificha nyuma ya bibi yako.
mwoga.
Hapana.
Hakuna uoga iko hapa.
Mtoi wangu ako wapi?
Kujificha.
Hakuna uoga iko hapa.
Tokea na huku.
Ni bwanangu na anafaa kukaa nyuma yangu.
Si utokee na huku.
Mtatupea mtoi wetu saa hii.
Mshambulia mbele.
Mtatupea mtoi wetu.
Mtoi mgani?
Hapana.
Mnajua penye
Nyi
Mtoto wangu.
mlipeleka. Kama
mnapeanaje mtoto wa 1
Leta
mnatoanga watoi
year?
mtoto wangu.
sacrifice, tunataka mtoi saa hii. Tunataka
Leta saa hii.
Huwa hasira tufanyie vitu kama hizo.
Sasa mbona unajificha nyuma?
Tunataka mtoi wetu.
Nikikupea ulikuwa nyuma yake.
Hajajificha nyuma, ndo huyu hapa.
Nikikupea nyuma. Kaa hapa.
Niko hapa.
Kuja uongee hapa.
Songa hivyo.
Hakuna, ni mimi niko hapa, si ni bwanangu.
Kwa nini asiongee? Si ni alichukua mtoi?
Ni bwanangu.
Si ni alichukua mtoi?
Sasa umeanza kumprotect na venye alikuwa na tabia mbaya.
Ni bwanangu.
Toka na huku.
Kwa nini unamprotect?
Hata akiwa bwana
Sasa mbona
Kwa nini unamprotect?
Hata huna adabu.
unanigeuka wewe?
akiwa na tabia mbaya ni
Haya, toka na huku.
Kwa nini unamprotect?
bwanangu.
Ungesema ukweli.
Lazima nimprotect.
Why are you protecting him?
He is my husband.
Toka na huku.
Nataka mtoi wangu.
Lazima nimprotect.
Hata nipea mtoi wangu.
Lazima nimprotect.
Sasa
Mtoto wangu.
Lazima nimprotect.
mnataka kuniua. Sasa
Leta mtoto wangu.
Mtoi wangu saa hii.
Nyinyi mnapeanaje mtoto wa 1 year sasa?
anakuja.
Leta mtoto saa hii.
Mtatupea mtoi wetu.
Mnapeanaje mtoto wa 1 year?
Na nyinyi mnachukuaje mtoi?
Si ni ukimchukua
Tunataka mtoi
Hamngekaa na mtoto wenyu, hamngekaa na mtoto
Unageuka mambo.
saa hii.
wenyu.
Sema ukweli.
ukimpea ulikuwa unajua ni mdogo.
Sema basi ukweli.
Wewe mbona
Ukichukua ulikuwa unajua ni mdogo.
Hii kesi iweze
ulipeana?
Mbona achukue?
ikaisha.
Mbona ulipeana?
Kwa hivyo wewe unajua kuna mtoto alipatianwa.
Unajua kenye inaendelea.
Wewe unajua kuna mtoto alipeanwa.
Unajua kenye inaendelea na your husband. Mnajua chenye
Hapana.
Huyu ni kama
mnafanyanga watoi.
Hapana.
Ah, mtupe mtoi wetu.
huyu ni kama
Mtoi mgani?
Oh, mnataka
Tunataka mtoi wetu.
anajua.
Oh, kuna siri ambayo umeficha unataka kuifichuka.
Wewe ndo unataka
Tunataka mtoi.
Basi sema ukweli.
Tunataka mtoi.
wewe ndo unataka kufichua siri.
Mtoi wetu saa hii.
Hapana.
Hakuna mtoto tuko nayo.
Wewe ndo unataka kufichua siri.
Watoto wako kwetu ni watoto wa Sunday school
Tunataka mtoi saa hii.
Unataka kufichua siri. Toeni
na watoto wetu.
Hapana, mbona hutaki
huyu mtoto wake.
Mtoi wangu.
ukweli ijulikane basi? Wewe
Toeni mtoto wake.
Mtoi wangu saa hii.
sema ukweli.
Hakuna mtoto tuko nayo.
Mbona mkuambia bibi yangu akuje na mtoi?
Unataka kufichua siri.
Mtoi wangu saa hii.
Mbona mko mwambia akuje na mtoi?
Mbona mnidanganye?
Mbona mlimdanganya?
Wewe mbona unidanganye?
Pasta alisema aje? Pasta alisema
Mbona
Lazima ningekudanganya.
Mbona unajificha?
Walisema ati kuna plot tunataka
Mbona unidanganye?
Lazima ningedanganya.
tunauza.
Ndipo ukuje hapa.
Hiyo ploti iko wapi?
Ploti ni hiyo bwanako kulala huku na wanawake.
Madamu najua hata tumekusaidia.
Sasa mtu hata enda pahali kujibarizi, kusikia hewa safi.
Unajibarizi na wife yangu, na wife yangu.
Barizi na ulikuwa umesema ni maombi, si ni maombi?
Unajibarizi na wife yangu.
Mbona unageuza?
Tulikuwa maombi.
Mbona unageuza?
Tulikuwa maombi.
Si umesema mlikuwa maombi.
Si tulikuwa maombi.
Maombi kulaliana.
Si tulikuwa maombi.
Maombi bila shati.
Si tulikuwa maombi.
So we kazi yako ni we kazi yako ni kunini bwana za watu, si ndio?
Na wewe toka na huku. Toka na huku. Toka na huku. Hata
Sasa nyinyi kwani nyinyi ni ya wapi? Si msolve hii maneno.
Kama wanapigana, tulia tulia.
Unajifanya hapa, unajifanya hapa wewe ni mshirika wa
Ii?
ni mimi au ni
kanisa.
Bro tulia.
mimi au ni
Wacha niweke hii chini sasa. Wacha niweke hii chini sasa.
Sasa simtulie.
Tulia.
Haribu sana, haribu.
ni mimi au ni huyu?
Acha.
Auliza bwanako wewe. Achana na mimi. Achana na mimi.
Amuka.
We kazi yako ni kuiba bwana za watu hapo unajifanya wewe ni mshirika wa kanisa.
Achana na mimi. Achana na mimi.
Tulia hapa.
Ni mimi au ni huyu bwana?
Pasta, wewe sasa wewe ni pasta wa wapi wewe?
Huyu pasta wapi huyo anafanya?
Achana na mimi.
Sasa basi
Mbona ukubali kuleta maombi
Unavaa
kama mwadai
hapa?
Kaa
mateke basi tu zikwende basi.
Na mbona unaniangusha chini?
Sasa mwaharibu mambo nyinyi.
Mbona unaniangusha chini?
Ni mimi au ni bwanako anaitanga watu? Mbona we uende?
Hadi sema
Nani huwa anaombea watu?
Mbona we uende?
unaona venye anambaguza?
Nani? Mbona we uende? Kwani una bwanako? Huyu ni nani wako?
Ni mimi namtuma.
Huyu ni nani wako?
Ni mimi namtuma huyu.
Hawezi.
Simwachane nyinyi. Sawa. Direct sijui tungekuwa na stadi ungeweka.
Shike wife yangu.
Ukuje
Lakini
Acha
uchangamkia hawa.
uko na bwanako huwezi kataa.
nichangamkie, acha nichangamkie.
Nyamaza.
Tulia.
Fungia bwanako kwako.
Uliza bwanako Kenya alikuwa anafanya huku.
Kaa hapa.
Huyu mwenye huwa atulii kwa nyumba, mfungie kwako.
Wewe ulikuwa unafanya nini?
Pasa ni nini?
Fungia bwanako kwako wewe.
Pasta huyu.
Si uliza bwanako.
Wewe ulikuwa unafanya nini na huyu hapa?
Wewe mfungie
Kwa nyumba ukisema umeenda
Tulia.
kwako.
wapi? Ha?
Fungia bwanako
Wacha basi.
Ulitoka kwa nyumba ukisema
kwako.
Nataka mtoi wangu sahi.
umeenda wapi wewe?
Hapana babe.
Mtupe mtoi wetu.
Babe acha makelele.
Acha kunibeg wewe.
Mtupe mtoi wetu.
Babe acha makelele.
Ulitoka home ukisema umeenda wapi?
Babe acha makelele tu.
Ulitoka home ukisema umeenda wapi wewe?
Nilikuwa nimeenda kazi, nifanye hivi tu.
Ameenda kazi. Akaniambia napitia kanisa kuna maombi anafaa kufanya. Kumbe hii hapa ndo maombi.
Achana hawa, wanatengeneza tu kitu ya kufanya trend.
Kwako.
Achana hawa tu.
Hizo miaka zote unafanya kazi ya Mungu, kumbe ni uongo tu.
Hapana, si
Wewe ni msherati.
Wife za watu ndo
unajua Mungu anafanya.
Wewe ni msherati wewe.
unajifanya bwana.
Hapana, sio hivyo.
Wewe ni msherati.
Hapana, hakuna kitu kama hiyo. Ni uongo wako nayo hawa.
Mbona ulete wasichana pale?
Mbona huyu bwana yake ndo aliwaleta?
Haya, mtoi wangu ako wapi
Mbona ulete
Kwa sababu
basi?
msichana pale?
alikuwa amesema kanisa iharibike.
Alianza
Mtoto wangu.
Wao watu walikuwa wamesema hivyo wataharibu kanisa ile siku.
hii yote.
Mbona ulete mshirika pale?
Mshirika wa kwanza akaniambia bwana wake wakuja wakaseti.
Hakuwa na shati.
Hako na shati.
Na hukuwa na shati, na una hadi socks, hauna hadi saa, hauna koti na ulitoka na koti nyumbani.
Hapana. Socks nilikuwa nime Hapana, si nilikuwa.
Mbona ulete washirika kwa msituni?
Acheni kuharibu.
Mtoi wangu sahi.
Haungewapeleka kwa kanisa ama wakuje kwetu nyumbani?
Nataka mtoi wangu.
Hapana, wewe sema ukweli.
Huyu bwanako mwenye atuliangi.
Simwambie ukweli huyu.
Na wewe mbona akikuta huwezi kataa?
Bwanako mwenye atuliangi. Wewe sema ukweli.
Huu ni nani wako?
Fungia bwanako kwako.
Huyu ni bwanako. Wewe huwezi kaa na bwanako.
Fungia bwanako kwako.
Wewe huwezi kaa na bwanako.
Simuachane nyinyi.
Huwezi kaa na bwanako wewe.
Mtoi wangu. Nataka mtoi wangu. Nataka mtoi wangu.
Huwezi kaa na bwanako wewe.
Hapana.
Unaona vurugu iko kwa nani?
Mfungie huyu. Fungia.
Ona vurugu kwa
Acha vurugu.
Nataka mtoi wangu.
Huyu ni mshirika tu wa kanisa.
mabibi zako. Unajua ni mabibi zako.
Mshirika mgani unamleta pale?
Hapana.
Angekuja nyumbani kama washirika wengine.
Nataka mtoi wangu.
Unajua ni mabibi zako.
Na utoe na umtoe mtoto wetu.
Mtoto mgani?
Mtoto mwenye nilikuletea.
Ni mara ngapi nitasema hatuna mtoto, hatuna mtoto wenyu?
Nilipeleka na mtaka saa hii.
Mtoto mwenye nilikuletea.
Nataka mtoi wangu.
Tulia bro.
Hebu tulia bro.
Mnipe mtoi wangu.
Bro tulia.
Mnipe mtoi wangu.
Issue ni mtoto, mtoto ako wapi?
Mlikuja kuleta tu sinema huku za bure.
Mtoi wangu ako wapi? Issue ni mtoi wangu ako wapi?
Mtoto wako wapi?
Ulipeleka wapi mtoi wangu?
Waulize.
Mtoto wako wapi?
Mtoto mgani?
Waulize watakujibu wewe.
Si ndio ulipewa mtoi?
Waulize watakujibu.
We mtoto si
Ni mtoto mgani?
Mtoi wangu ako wapi?
umeanza kukana.
Ni mtoto mgani?
Mtoi wangu ako
Tulia bro, bro tulia tu
Umeanza kukana.
wapi?
hapa bro.
Mbona anakaa nyuma
Tulia tu hapo.
Mtoi wangu ako wapi?
yako?
Mtoto mgani?
Mbona anakaa nyuma yako?
Ni mara ngapi nitasema sina mtoto wenyu na
Toka hapa.
Nataka mtoi
hamsikii?
Acha kukaa nyuma yake.
wangu saa hii.
Mbona unakaa nyuma yake?
Wewe usikaribie
Nataka mtoi wangu.
Mbona unakaa nyuma yake?
bwanangu wewe.
Kwani wewe ni wa wapi? Yaani bwanako unaona nakwambia amepatikana akiwa
Kwa nini unamtetea?
Mbona unakaa nyuma yake?
amelala pale na unausikia.
Kwa nini unamtetea?
Sababu ni uongo.
Mbona unakaa nyuma yake?
Jarara, watu wa press tu
Kwa nini unamtetea?
Mbona unakaa nyuma yake?
wanaharibu mambo.
Na mtetea juu hakuna mtoto mlitupatia.
Wewe toka hapo.
Mbona mumdanganyishe kwa mtoto?
Juu unajua penye mlipeleka mtoi wetu.
Bwanako analala na wanawake.
Unajua penye mlipeleka mtoi wetu.
Hapana.
Uongo hiyo.
Kujua hivyo.
We
Hata maybe ni huyu mama anadanganya.
Tunataka mtoi wetu.
nadanganya aje? Wewe tunataka kujua ukweli sasa.
Ni maybe anadanganya.
Mtoi wetu.
Tunakuwa na wewe kila day.
Eh.
Hiyo si uongo, tunakuwa na wewe kila day.
Na hakuna mtoto mlitupatia.
Hapa mmekuwa na yeye, hapa mmekuwa na yeye.
Hakuna mtoto mlitupatia.
Tunataka mtoi wetu. Tunataka mtoi wetu saa hii.
Hakuna mtoto mlitupatia.
Tunataka mtoi wetu saa hii.
Hakuna mtoto mlitupatia. Mimi sina mtoto wenyu.
Tunataka mtoi wetu saa hii. Ama iko police case.
Na
We need our child now.
Ikuwe mimi sina mtoto wenyu. We
Leta mtoto.
We need our child now.
don't have your child.
Leta mtoto.
We need our child.
Nyinyi ndio mlikuwa mnafanya mambo ili mkuje
Watoto tuko nao huko si wenyu. Ni wa Sunday school.
Na wewe ndio ulichukua mtoi, wewe ndio ulichukua mtoto wangu.
Hapana, acha kuegeza kidole kwangu.
Ni wa Sunday school na watoto wetu wenye wako home.
Sasa mnataka tu vurugu, mnataka vita nyinyi.
Nataka mtoi wangu. Mnajua penye mlipeleka mtoi wangu.
Leta mtoto unakana.
Hakuna mtoto mwenye tuko nayo.
Unakana.
Tumeona messages, tumeona messages.
Akani kitu yoyote. Mimi ni bibi yake.
Mnajua penye mlipeleka mtoi wetu.
Mimi ndo bibi yake.
Hausikii huyu venye anakwambia
Unakana.
Yeah.
hatukatai, lakini huyu anasema washalala pamoja.
Ah, Hiyo ni uongo, usikubali.
Mtajua aje kama ni uongo?
Nimekuambia ufungie bwanako kwa huyu mwenye atuliangi.
Tuone.
Wewe pia kaa na bwana wako.
Aka atuliangi.
Huyu ni bwanako.
Na mtoto wangu,
Huyu ni bwanako.
Mbona huwa atulii?
na mtoto wangu ako wapi?
Huyu ni bwanako.
Mbona huwa sasa tuko za mtoto, acha kurudisha zenye zishatoka.
Mtoto wangu ako wapi? Mtoto wangu.
Mtoto nimesema mimi sina mtoto wenyu.
Toa mtoto wa wenyewe.
Umenipatia mtoto wako.
Wenyewe amesema wanakulanaga.
Toa mtoto wa wenyewe.
Muulize.
Tulikuwa tunakula lunch siku ile kwa church. Sasa anasema ati tunakula naga, tunakula nani?
Wewe pasta,
Hatuna mtoto wenyu.
Tunataka simu.
Chana mkulano hao.
Tunataka simu.
Simu gani?
Toa simu yako.
Hata niko na simu yake sijui.
Tupe simu basi.
Simu ya nini? Mbona mtaka kuchukua simu yangu?
Toa simu yako
Ni mimi
hiyo ni idea
Yes.
tuone.
nzuri.
nilinunua.
Hapa kuna
Siwapei.
Yako.
kizungumkuti hapa.
Tutafute evidence.
Usiwapatie babe.
Siwapei. Evidence ya nini?
Wachana hawa wanataka kuharibu.
Unasema mji penye mtoi yako.
Hakuna watoto hapa.
Nasema mara ngapi sina mtoto wenyu?
Wanaleta wanaleta
Hamsikii?
Tunataka evidence.
tu vituko hawa.
Sitoi.
Toa simu yako.
Sitoi.
Tunataka evidence.
Eh.
Evidence ya nini?
Hebu toa
Mlete simu.
Ati mnaleta ati mambo, ati mnaharibu.
simu.
Hamwezi haribu bibi yangu.
Hebu leta simu.
Zinaingililiana aje?
Bibi yangu anakuwa strong.
Simu na mtoto
Tunataka mtoi.
Ona
zinaingililiana aje?
Ati mnatuharibia.
madam, kufrini tunapatiana simu.
Leta simu.
Wife wangu anakuwa strong.
Hakuna simu natoa.
Leta simu.
Hakuna simu napeana.
Kuna venye anaweza fanya mambo kama hiyo.
Kwani una
Leta simu.
Simu na mtoto zinaingililiania wapi?
Mbona unaficha simu kama uko innocent?
Tunataka evidence.
So simu na mtoto zinaingililiania wapi?
Leta simu.
Tunataka
Shika.
Nipe simu yangu, ni wewe
evidence.
Shika.
ulinunua.
Tunataka evidence.
Ni wewe ulinunua.
Ngoja debu. Acha mambo.
achana simu.
Wewe hapana.
Chukua simu.
Unataka simu ya nini?
Mbona
Acha simu.
Kuharibu hapa.
anakataa na simu yake?
Mbona mchukue simu yangu?
We need evidence.
Mbona anakataa na simu yake? Na wewe mbona unashinda ukirecord record kila kitu? Toka hapo.
Hizi kamera ni za
Dada.
Toa huyu hapa.
Lazima
Hapa mnafurahia tu wakati mabaya anatokea nyinyi.
Ashinde hapa akirecord record kila kitu.
Hizi kamera ni za nini hapa?
Kamera ni za nini sasa?
Hizi kamera ni za nini hapa?
Kamera ni za nini?
Eh, tupige huyu mtu analeta shida.
Lazima tukuwe sure kenye mnafanyanga, lazima tu expose kenye mnafanyanga watu
Kamera ni za nini?
lazima tuweke wazi kila
hiyo wenyewe. Eh.
Toa hizi kamera ama unipe simu
kitu.
Kamera ni za nini?
yangu.
Kamera ni za nini sasa?
Analeta shida anakuja kuleta presi.
Kamera ni za nini?
Analeta nini hapa hivi?
Toa kamera hapo
Hebu achana kuja kuja.
Kamera ni za nini?
wewe. Ushinde hapa ukirecord record watu bila ruhusa.
Kamera ni za nini?
Hebu niende niweke kwa system itoe password. Kuja hapa.
Za nini?
Achana na ule mwingine.
Mbona record? Mbona urecord?
Lazima record.
Wewe zima hiyo kamera. Zima hiyo kamera.
Unaambia unaona unaona unaona
Kamera ni za nini?
Unaona nini?
unaona wanapendana bado na hutaki kuona
Hapana.
Kwa nini
Ni mimi au ni
Hakuna
unataka wife yangu?
eh?
bwanako anakuja?
kitu kama hiyo.
Wewe achana na bwanangu.
Ni mimi au ni bwanako anakuja?
Huyu ni bwanako. Huyu ni nani wako wewe?
Nauliza bwanako anafanya nini na wife yangu? Mbona usiulize bwanako?
Wewe uliza bibi yako anafanya nini na bwanangu?
Uliza bwanako anafanya nini na wife yangu?
Uliza bibi yako anafanya nini na bwanangu?
Sie ni pastor, sie ni pastor. Kwa nini akuombeangi wewe?
Eh, mbona ashinda
Mbona unapigwa na wanawake?
Anataka tu kuombea wife yangu.
Pigwa na wanaume.
Weka umeshindwa na kazi,
Mbona ashinda akinifuata?
Wife yangu ndo ako na shida sana.
nyamaza. Wewe nyamaza.
Yeye ndo anataka kuombewa, si ndio?
Ashinda akinifuata?
Hapana.
Wewe una shida, si ndio?
Achana na bwanangu.
Mbona ananifuata?
Ikitoa unipe.
Bebu achana hao, alikuwa anataka kuharibu tu ndoa yetu.
Eh, wewe unaharibungi ndoa za watu
Tunataka mtoi wetu saa hii. Tulia,
Si unasikia venye
wewe.
tunataka mtoi wetu saa hii.
wanasema, si unasikia venye wanasema tu.
Unaharibu ndoa za watu.
Wewe huoni umeharibu yangu.
Hii si mara ya kwanza wewe kupatikana na hii kesi.
Mzee yako ndo anaharibu ndoa yangu. Your husband ndo ameharibu marriage yangu.
One your wife.
Oh, sasa unataka wife
Your husband
Ambia bibi yako atulie nyumbani.
wangu. Sasa unataka bebu wangu.
Muulize nimempata wapi?
Hii si mara ya kwanza kesi yake mimi kusikia.
Nimempata wapi? Eh.
Pastor fake.
Kwa hivyo unajua kesi za pasta yako, si ndio?
Fake pastor.
Hapana.
Sasa una hapana.
My pastor is real wewe.
Pastor fake.
Pia.
Anajifanya huku ati venye oh, anaombea
Anajifanya nini?
Wewe unashinda na wife yangu, si ndio?
watu huku pastor fake.
Hebu achaneni.
Unashinda na wife yangu.
Pastor fake.
Wewe unashinda na wife yangu, si ndio?
Bro, mtanyongana mtakufa hapa.
Cheza cheza.
Pastor fake, na mbona unakujanga kwa kanisa?
Pastor fake. Fungia bwana kwako.
Weka na bwana wako, tulia na bwana wako.
Fungia bwana kwako.
Tulia sawa.
Tulia na bwana wako.
Tulia madam.
Tulia.
Kaa huwezi mtuliza ni shida yako.
Kaa hapa. Kaeni hapo nyinyi. Anita kaa hapa.
Babe, tulia, tulia, watupe mtoi wetu saa hii.
Sam tulie.
Eh.
Hata uniletea hiyo simu. Naona Marcus anaitana.
Nashinda hapa mkitusumbua.
Na mtoto.
Ah, hii shetani ilikuwa ni ilitoka hapa.
Mtoto wani ya mnapeana aje?
Leta mtoto.
Eh, leo ndo mtajua penye
Nyinyi ni wazazi wa aina gani?
Leta mtoto.
mnapelekanga watoi leo,
Nyinyi ni
Watu watakuwa wameenda
leo
wazazi wa aina gani?
makuzini.
mtajua.
Leta mtoto.
Kaa hii side pasta.
Sawa, hii simu tunaingia saa hii. Umesave aje?
Kuja hapa.
Kaa hapa.
Usave nini?
Kaa.